Baada ya kukaa katika jumba la Big Brother kwa kipindi kirefu na hatimaye akatoka, akaingia katika maisha ya muziki, aliingia pia katika mahusiano, kadhalika hakukaa sana akatoka. Hivi sasa amerejea katika kazi ambayo alianza miaka mingi iliyopita. Namzungumzia Feza Kessy. Yuko wapi, anafanya nini? Huyu hapa.
Known sana sana kwenye Big Brother 2013. Ni msanii pia, I sing. Na recently Choice FM radio presenter. Team Hard Drive, my show inaitwa Hard Drive. So yeah.
Tell us about the music.
My music so far, naweza kusema so far so good. Nimetoa tayari singles tatu. My next single is coming out soon this year. Nimepata response nzuri as well. Yeah, so far it's coming along. Yeah.
About relationship, our shemejis and all stuffs.
Well, maybe wachache ndo ambao hawajui kwamba after Big Brother, my relationship na yule jamaa iliisha, it ended.
Yule jamaa yupi?
Yule jamaa mnamjua. So yeah, no hard feelings. He's working, yuko South Africa na mimi I'm working, I'm here. Kila mtu amesha move on, we're fine. Kwa hiyo hiyo ni old story. Kabla hujauliza, I'm already in another relationship na msiulize nani na hamtajua because naweka siri, because mkijua inakuwa stress, mkiachana, mkigombana. So right now I'm not worried about kuibiwa, but right now I'm seeing somebody and yeah, hamumjui na sidhani kama mtamjua, labda mpaka nikiolewa.
Au atakuibia?
Yeah, so I'm happy.
Happy. Kwa nini uliamua kurudi kwenye kazi ya presenter?
Yani I never thought nitarudi kwenye radio, but so far nilikuwa nakaa South Africa. So now I'm back here in Tanzania na Dar. Music for now, demand yangu haijawa kubwa sana, like I have very few shows. Kwa hiyo I just don't want to sit idle. Of course, na passions nyingi na talents nyingi, so I feel like ni vizuri also kujihangaisha na kutry to do different things. And yeah, so as long as niko kwenye entertainment industry, you will see me zaidi na zaidi kwenye MC ni mimi, TV, I will be there everywhere until I fulfill kenye nimeletwa kwenye hii dunia kufanya. So yeah.
Thank you.
You're welcome. Thank you for having me.
Okay, bye.
Bye.